Nataka tutafutiwe sehemu na sisi ya kukaa. Sisi tuna watoto, sisi tuna wajukuu, sisi hatuna waume, hatuna, yani hakuna mtu tunamtegemea zaidi ya sisi wenyewe kwenye hizi biashara. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba serikali kama serikali itusaidie tupate sehemu ya kukaa kufanya biashara.
Kero yetu kubwa sana, tuna changamoto sisi wafanyabiashara wa mama wa pilipili. Tunauza pilipili hapa nje, hatutakiwi, lakini tunaomba ndani pia hatutakiwi. Na sisi ndio biashara yetu, tunategemea kwa kila kitu. Sasa mtu ameshakopa mkopo, leo anakuja ananyang'anywa nani bidhaa zake, ana pesa aliyouza asubuhi inachukuliwa. Je, mtu afanye nini? Unakuta mwingine ni mjane, hana mume, hana watu wa kumsaidia, anategemea biashara yake hii. Kwa kweli ni kero kubwa sana inatusumbua. Tulikuwa tuko tayari tunasimama juani, mvua yetu, jua yetu, lakini hatua iliyofikia ni ngumu sana.
Tumeanza kuuza tangia mwaka 2017, wengine walianza mwanzo kabisa. Kilichotokea sasa hivi, ina maana serikali inatuona kwa sababu tupo ndani ya serikali hapa, lakini hata siku moja tulioambiwa mama ondokeni hapa mkae hapa, hamna.
Shida kwamba ni kero tulikuwa nayo, sema kufanya biashara. Kikubwa kwamba tunaomba eneo watupatie, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni changamoto. Na changamoto kubwa kwamba tunafukuzwa, hatuambii tuende wapi. Na kingine sasa hivi ukikamatwa unatoa hela 30,000. Mimi mwenyewe binafsi yangu nimetoa 100,000. Nimetoa mpaka sasa hivi nilipo nimekopa kausha damu. Nimekopa kausha damu. Sijui nitaenda kulipia kwa sababu biashara yenyewe tunafanya nini? Tunafukuzwa. Basi bora tungefukuzwa kwamba natoka hapa mnaenda sehemu fulani. Hiyo pia hamna. Na sasa basi mfukuzwa bwana tokeni. Hilo sasa haipo. Changamoto kwamba mkifukuzwa mnatozwa na hela, tunawapa site.
Katika malalamiko hayo kwenye soko hilo, katibu mkuu wa wadau wafanyabiashara wa soko hilo ameeleza kuwa kutokana na udogo wa soko hilo, wafanyabiashara wa pilipili katika barabara wamekuwa wakisababisha changamoto kwa wafanyabiashara wenye vizimba ndani ya soko, hali inayowalazimu waondoshwe ili kutafutiwa eneo lingine.
Kuhusiana na wafanyabiashara ambao wanafanya biashara pale nje, kimsingi wanatuathiri sisi kwa upande wetu kama wafanyabiashara ambao tuko rasmi. Kwa hiyo kitendo cha uwepo kwa wao inachangia kwa namna moja ama nyingine sisi wafanyabiashara wa hapa sokoni kukosa mapato kwa kuto kufanya biashara ama kutouza zile biashara zetu, kitu ambacho kinatuathiri inapofika wakati wa kulipa ushuru wa serikali.
EATV imefanya juhudi za kumtafuta meneja mkuu wa soko hilo na kufanikiwa kuzungumza naye kwa njia ya simu na kufafanua mchakato wa kusaidia wafanyabiashara hao.
Biashara zinazofanyika pale nje kwa asilimia kubwa pia zinafanyika ndani kwa asilimia kubwa mno, na wale wafanyabiashara ambao wapo ndani ambao tumewasajili tumewagea maeneo, wao wanaathirika kwa kiasi kikubwa sana kwa uwepo wa biashara ambazo zinafanyika hazipati taratibu. Kwa hiyo maana yake wale ambao wanafanya biashara kwenye barabara za lami, sababu ile ni barabara, kimsingi ni kwamba ni barabara ya kupita magari, sio soko. Walikuja wameomba hapo ofisini kwamba kama kuna nafasi ndani ya soko waweze kusaidiwa na wao waweze kufanya biashara kama walivyokuwepo wafanyabiashara ambao tunawatambua kila siku ambao wapo ndani ya soko hili. Kwa hiyo tumepokea maombi yao na tunayafanyia kazi, lakini kimsingi kwa sababu soko limezidiwa na tumeona kuwa kuna masoko mengine sisi kama halmashauri ya kuweza kuwasogeza hao na kuwatengenezea utaratibu, ndio tumetengeneza mchakato ambao umeanza leo na ukikamilika, kwa sababu tumechukua mawasiliano yao, basi tutaweza kuwapeleka kwenye masoko mengine ambayo tunahitaji tuweze kupata wafanyabiashara ili pia na wao waweze kujiongezea kipato.